Katika nafasi ya mwenyekiti, mgombea aliyechukua fomu alikuwa ni mmoja tu ambaye anaitwa Bwana Steven J Ngonyani. Na kwa kadiri ya maoni ya kamati pia imeona kwamba ana sifa za awali za kuitwa kwenye masaili. Katika nafasi ya makamu mwenyekiti walikuwa wamejitokeza watu watatu. Kwa maana kwamba zile za kwanza zile walijitokeza watu wawili ambao wa kwanza anaitwa Bwana Steven Mapunda, wa pili anaitwa Emilio P Mlawa. Baada ya kuongeza siku pia aliongezeka mtu mmoja kwenye nafasi hii anaitwa Bwana Francis Aidan Mlimila. Kwa nafasi hii ya makamu mwenyekiti kwa kweli waliojitokeza ni hao watatu, na kwa kweli kamati imeona hao wote wana qualify, wana sifa za kuitwa kwenye usaili. Nafasi ya mwisho pia ilikuwa ni nafasi ya ujumbe wa bodi ya Majimaji, ambapo hapa walijitokeza watu 13, ambapo wa kwanza anaitwa Bwana Ben Kanono, wa pili ni Deogratias Liganga, wa tatu ni Anselmo Chale, wa nne ni Ismail A. Fakir, wa tano ni Salum S. Masamaki, wa sita ni Salum Mfamaji, wa saba ni Nasibu Dizumba, wa nane ni Shaibu M. Omari, wa tisa ni Elizebius Wela, wa 10 ni Joseph Mswila, wa 11 ni Mbopa Luoga, wa 12 ni Kitwana Mabanda na wa 13 ni Bwana John Kabisama. Hao ndio ambao walikuwa wamejitokeza kwa ajili ya kuchukua fomu kwa ajili ya zoezi hilo, na tumeshawaandikia barua kama nilivyosema kwamba mnamo tarehe 17 saa 9 alasiri wawe hapa jengo la Kauru, ghorofa ya kwanza, chumba namba 14, tayari kwa ajili ya usaili, wakiwa wamebeba na vyeti vyao original, vyeti halisi vya kidato cha 4 pamoja na kadi zao halisi hai za klabu ya Majimaji.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.